Wapo salama wale, na usalama tutakaokuwa nao sisi tutakuwa tunaweza kuingiliana, kufanya mambo yetu kwa pamoja. Kama unavyojua kwamba swala zima la kimaendeleo kiuchumi halitegemei nchi moja, inategemea nchi moja kwenda nyingine. Mna share, wale wana vitu fulani, wana material fulani, wataleta kwenu, na nyinyi labda mna malighafi ya namna fulani mtapeleka kwao. Sasa huu ugonjwa unapokuwepo, maana yake ni kwamba hakuna kuingiliana. Kabili hiyo roho ya corona, ndio mtazamo na lengo letu hili. Bwana, ponya taifa, ponya nchi, ponya wakuu wetu, ponya watu wetu, ponya majirani zetu. Na tutakuwa na andiko letu tutalitoa katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Tafsiri ya neno hili linaonyesha kwamba kwenye neno la asili inaonyesha hivi kwamba kiwango cha maridhio ya Mungu juu ya watu wake, chochote watakachoomba, kama kitu hiki kwa wakati huu wanaoomba hakipo, Mungu huyu atakifanyiza ili kiwepo na awape. Na maagizo haya yanakuja kwetu kwa kuwa tu sehemu yake, tu watakatifu. Amen. Tu watakatifu. Kama yeye anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na sasa tunapoomba, Mungu ameona watu wake. Sasa yale maridhio yake ndio yanayoagiza sisi tuombe. Kwa hiyo hata kama pale hana, basi atakifanyiza hicho kitu kiwepo. Bwana apewe sifa. Tumekaa vizuri. Tunaombea taifa letu, nchi yetu, wakuu wetu, watu wetu, majirani zetu. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi hii ajabu umetupa ya kusimama mbele ya taifa letu, nchi yetu, wakuu wetu na watu wetu na majirani zetu, ya kwamba tunene kitu mbele za uso wako. Na Bwana tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi. Tumepokea neno la ukarimu wako kwa moyo wa shukrani linalotutaka tuombe neno kwa jina lako, nawe Bwana upate kufanya. Na sisi tazama, tumekusanyika katika nyumba yako takatifu, tuna neno lililositirika katika vifua vyetu ili tuseme nawe juu ya taifa hili, juu ya nchi yetu, juu ya wakuu wetu, juu ya watu wetu, juu ya majirani zetu, ili uaminifu wa jina lako ukafike na huko. Karibu Baba. Mungu wetu, ni jioni ya baraka kubwa, ni jioni ya kilio, ni jioni ya maombolezo, ni jioni ya kulisema taifa letu, ni jioni ya kulisema nchi yetu.
Ni jioni ya kuwaleta wakuu wetu mbele za uso wa Bwana. Ni jioni ya kuwaleta watu wetu mbele za Bwana. Ni jioni ya kuleta majirani zetu mbele za Bwana. Ni jioni ya maombolezo. Ni jioni ya kuiangamiza roho ya corona. Ni jioni ya kuidhibiti roho ya corona isiwe na upenyo katika taifa letu. Ni jioni ya kuikabili nguvu ya msambao wa corona. Ni jioni ya kukamata miguu yake, mbawa zake, upeperusho wake. Ni jioni ya tofauti. Ni jioni ya baraka kwa kanisa la Mungu. Ni jioni ya utumishi wa kanisa la Mungu duniani. Wewe ndiwe Mungu pekee, umejaa utukufu, umejaa uweza, umejaa mamlaka, umejaa nguvu, umejaa baraka. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lako lijulikane, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana. E Bwana, kumbuka taifa letu, kumbuka wakuu wetu, kumbuka watu wetu, kumbuka majirani zetu Bwana. Tupone, tuepushe na msambaratiko wa corona. Tunaamini uweza wa nguvu zako, tunaamini mamlaka yako Mungu uliye hai. Wewe umesema tuombe neno kwa jina lako, tena lolote, nawe utafanya. Wewe usiosema uongo umesema. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo twaomba mguso wako, tunapoinamia uso wako mbele ya madhabahu yako takatifu, tunaomba usikie dua, sikia maombi, sikia malalamo. Wewe ndiwe Mungu. E Bwana, ikumbuke, kumbuka watu wetu, kumbuka wakuu wetu, kumbuka taifa, kumbuka nchi. Ni nani atakayeliponya taifa hili? E Mungu, sikia dua. E Mungu, sikia maombi. E Mungu, sikia vilio, sikia malalamo yetu, sikia malalamo ya taifa letu Bwana, sikia kilio cha taifa letu. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako, uliyeko, utakayekuja, Bwana Mungu Mwenyezi. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi,
Kupitia
mtakatifu,
mipango yote anayoiweka kupitia serikali,
mtakatifu, mtakatifu,
kupitia wasomi mbalimbali,
Bwana Mungu Mwenyezi,
tunaikataa katika
wewe ndiwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Taifa la Tanzania
kupitia
limekutwa na mayowe ya mauti.
kwa mamlaka na uwezo
Nyosha mkono wako Bwana, mkono wenye mamlaka na uweza, katika lile jina takatifu, jina la Bwana wa majeshi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina hilo tunaikusanya kila mahali roho ya corona kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Ninaikamata, ninaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu na moto, nami ninaitupa misingi ya shimo ikanyamaze huko kwa jina lake Yesu Kristo, na kwa mamlaka niliyopewa ninakuamuru kwa jina la Yesu moto na mamlaka na tawala na miliki ya corona kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu na moto. Nami ninavunja mkataba, ninavunja maagano yenu yote, ninavunja manuizo yenu yote juu ya wanadamu kwa jina la Yesu na moto. Nami ninaapisha taa na miliki zote na kila nguvu na kuangukiwa huzuni ya watu wako umekujua. Tunaomba ukumbuke, tunaomba ukumbuke Bwana,
naachilia uzima
tunaomba ukumbuke Bwana majeshi,
na uweza jina la Yesu wa wananchi
tunaomba ukumbuke Mtakatifu,
wa viongozi
tunaomba ukumbuke Muumbaji, tunaomba ukumbuke Bwana wa mabwana. Hurumia taifa letu, hurumia nchi yetu, hurumia wakuu wetu, hurumia watu wetu. Teketea na uishi, teketea na uishi, teketea na uishi, teketea na uishi, teketea na uishi. Kwa mamlaka na uwezo, nguvu zako za kujiambatanisha kwenye viganja vya wanadamu wa Tanzania hauna nafasi. Nimewachilia moto wa Yesu Kristo, nimewachilia moto, nimewachilia moto wa Yesu Kristo, na moto uwe juu yako wewe corona, kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Roho ya corona, moto na uwe juu yako kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Ninabomoa na kila kifungo ninalegeza juu ya taifa la Tanzania. Ninalegeza vifungo vyote vya corona, ninalegeza, ninalegeza kwa jina la Yesu la moto. Ninalegeza vifungo vyote vya corona juu ya taifa la Tanzania. Ninalegeza, ninalegeza vifungo hivyo, ninalegeza kwa Kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu moto. Kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu moto, ninavunja mkataba na mwaga damu ya Yesu. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Bwana watie nguvu kwa ajili ya siku hizo zilizo mbele yetu. Tuendelee kukusanyika mbele za Mungu tukikabidhi roho hiyo, tumia njia zote, tunatumia mamlaka kusema jina la Yesu, toka, kanyaga, sema, rudi. Lakini pia tunatumia kumsihi Bwana juu ya huzuni. Tunaona uaminifu wa Mungu siku za ndugu zetu, wakati huzuni imewaangukia, walipomsihi Bwana, Bwana akaondoa tauni katika nchi. Kwa hiyo na sisi tunapokusanyika, tambua hivyo ya kwamba wewe ni mjumbe wa Mungu hapa duniani.